Kaunti ya Samburu. Ziara ya Kindiki imejiri saa chache baada ya maandamano ya wakazi na viongozi kutoka jamii za wafugaji kufuatia msururu wa mashambulizi. Kindiki amekashifu maandamano hayo akiwaonya wanasiasa kujitenga na masuala ya usalama.
We will not entertain any politicization of security matters. The commission of crime by criminals will be treated as such. It will be treated as commission of crime. Any person who commits crime is a criminal.
Hapa Kindiki ameelezea mikakati ya serikali ikiwemo kuwasilishwa kwa vikosi zaidi vya usalama ili kuokoa hali.
We are also going to add new formations, security formations in this area, especially to seal the routes and the gaps which these criminals are using. At the same time, we are going to gazette new areas which had not been gazetted in the past, and we are also going to launch a fresh, serious operation on the Malaso Valley, which is a source of violence.
Haya yanajiri huku mamia ya familia kutoka maeneo ya Yatia na Rormoch wadi ya Saimosoi katika eneo bunge la Baringo Kaskazini wakihamia maeneo salama kufuatia shambulizi la usiku wa kuamkia jana. Wakazi hapa wamelazimika kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 20 kufika maeneo ya Rondonin na Barbarchun, wote wanahofia mashambulizi zaidi baada ya watoto wawili wenye umri wa miaka 7 na 11 kuuawa na majambazi jana jioni.
Kesho tunaona magari ya mapolisi wanapiga hapa na tuone Kenya wanatusaidia kidogo tu, tunakaa kidogo handi hawa, kidogo handi hawa. Hebu serikali mtuambie kama ni watu wenu na sisi si watu wenu, mseme ukweli.
Ikavamia kwa chief usiku na watu ilikuwa innocent, ilikuwa anakunywa chai nifanye hivi, akakuja mpaka akapamia hiyo poma kabisa, akaua huyo watu. Ni watu ilikuwa watoto, ilikuwa na hata mchungaji, ni watu ilikuwa innocent, ilikuwa nataka isonga tu iende tafuta mahali ya kulala kwa msituni.
Serikali wamekuja kutuangamiza ama serikali imekuja kutusaidia nini? Tunataka rais ajue kwamba wewe ndio uko na pattern. Ukisema leo watu ya Saimosoi wapate amani, watapata amani. Ukinyamaza penye umenyamaza, hakuna amani itakuja.
Mili ya watoto hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.